Hili la kuweza kushirikiana na sisi katika kutengeneza, kama mkuu wa chuo alivyosema kwamba tuna mpango mkakati wa kuweza kutekeleza majukumu yetu kama mamlaka inayosimamia mafunzo ya ufundi stadi. Mojawapo ya kutekeleza majukumu yetu ni kushirikiana na wadau mbalimbali, na Airtel ni mojawapo ya wadau muhimu ambaye amekubali kushirikiana na sisi katika kufanikisha malengo yetu ya mipango mikakati ambayo tunayo ya utekelezaji wa mafunzo ya ufundi stadi nchini. Kwa hiyo tunapongeza sana Airtel, tunaamini kwamba tutaendelea kushirikiana nao katika fursa nyingine kuhakikisha kwamba yale ambayo tunatekeleza pamoja kwa ajili ya kuwezesha vijana wetu na watu mbalimbali katika nchi kuweza kupata fursa za kusaidia kujenga uchumi wa nchi na kujiongezea uchumi wao na kufanikiwa. Natambua kwamba Airtel wanafanya mradi huu kupitia programu yao ya Airtel Fursa ambayo wamekuwa wakisaidia vijana wengi katika maeneo mbalimbali nchini kwa kuwapatia mitaji ya kuweza kuanzisha shughuli zao mbalimbali. Lakini wametambua kwamba hitaji muhimu sana ambao wanaweza kuwapatia vijana wote ni kwa kuwapatia ujuzi. Ukiwapatia ujuzi, mtu anaweza akajiongeza zaidi akafanya mambo mengine zaidi. Kwa hiyo tunawapongeza sana kuweza kutambua jambo hili muhimu sana, kwamba tunaweza kuwapa watu hela, lakini kama hawana ujuzi hawezi kufanya kufikia yale malengo ambayo yamefanyaje, yamekusudiwa. Kwa hiyo kupitia mpango huu wa kutoa mafunzo kwa kushirikiana na sisi, naamini vijana wengi wataweza kupata mafunzo haya na hatimaye kuweza kufanya kazi zao kwa ufanisi uzuri na hatimaye kufikia yale malengo ambayo serikali inakusudia kufanyaje ya kuifanya Tanzania kufikia uchumi wa nchi ya uchumi wa kati. Kwa sasa hivi mfumo huu unatoa fursa kwa vijana wengi, na kama mkurugenzi wa kanda ya Dar es Salaam alivyosema na meneja na mkurugenzi wa Airtel wa mawasiliano na mkuu wa chuo kwamba hitaji la mafunzo ya ufundi stadi nchini ni kubwa sana. Hitaji la mafunzo stadi ni kubwa sana, na katika mpango mkakati wetu kama alivyosema, mpango mkakati wa kwanza ni kwamba tunahitaji kuweza kutoa fursa sawa za mafunzo kwa watu wote katika nchi nzima. Lakini pia katika wakati huo tunahakikisha tunatoa ujuzi ambao unawezesha watu kuweza kujiajiri au kuajiriwa na kuweza kuchangia katika uchumi wetu. Sasa kutokana na hitaji lililopo, uwezo wa mamlaka sasa hivi na serikali kuweza kuwafikia watu wote bado uko chini kutokana na mfumo rasmi ambao tunatumia wa mafunzo ya ufundi stadi. Kwa sasa hivi uwezo ambao tunao wa kuweza kudahili ni kama asilimia 30 tu ya mfumo mzima wa mafunzo ya ufundi stadi nchini ili kuweza kufikia yale mahitaji halisi ya kuweza kutoa mafunzo ya ufundi stadi nchini. Kwa hiyo kwa asilimia 30 unaona kwamba bado tuko nini? Tuko chini sana. Kwa hiyo ndio maana sasa katika kupitia mfumo huu mifumo mbalimbali kama mfumo huu wa nini? Wa masomo kwa njia ya njia ya mitandao. Kwa hiyo unaongeza fursa zaidi za kufanyaje? Za kuweza kuwafikia vijana wengi zaidi ambao wakati mwingine ni vigumu kuweza kufanyaje kupata zile nafasi sawa ambazo tunazipata hizo za mfumo rasmi wa mafunzo stadi ambao tunawapa watu kupitia vyuo. Kwa hiyo wale ambao hawatapata nafasi za kuweza kujiunga na vyuo bado wanaweza kupata mafunzo kupitia njia hii ya mafunzo ya mtandao kule kule vijijini wanasoma, na hatimaye pale ambapo watahitajika sasa kuja kwenye vyuo kuja kupata mafunzo rasmi kwa njia ya vitendo, basi wanafanyaje? Wanatumia muda mfupi zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana Airtel kwa ubunifu huo. Tunaamini kwa pamoja na sisi na makampuni mengine tunawapa changamoto pia kwamba waweze kuangalia namna gani Airtel ametambua mchango muhimu wa nini kwa kusaidia taifa katika kuwapatia watu ujuzi. Kwa hiyo na wenyewe waone yaweze kuja na mikakati ya namna hii ya kuweza kusaidia kwamba sisi kwa pamoja basi tunahakikisha katika kusaidia kujenga uchumi wa taifa yetu kwa kuwapatia watu ujuzi mbalimbali wanaohitaji kwa ajili ya kufanikisha malengo yao. Programu hii ya kusoma kwa njia ya mitandao iko aina nyingi, kusoma kwa kompyuta, kusoma kwa simu imefanyika sana katika sehemu nyingi, lakini kwa nchi yetu huu ni mara ya kwanza kama nilivyosema, ambayo mamlaka VETA inashirikiana na nani? Na Airtel katika kutoa mafunzo haya. Kwa hiyo tunawapongeza Airtel, na kama alivyosema mkuu wa chuo, sitarudia zile fani ambazo tayari zimeshaanza. Ametuambia kwamba limeanza mwaka jana, linakaribia mwaka mmoja sasa hivi tangu ianzishwe. Kwa hiyo sitarudi kuweza kuanza kutaja zile takwimu za kilichofanyika huko nyuma, lakini nichukue nafasi tu hii kwamba kupitia application hii ya Visomo, VETA Somo, ambayo kwa kifupi chake inaitwa Visomo, ambayo kwa Kiswahili inaitwa program tumishi, si ndio? Application software, si ndio? Program tumishi ambayo inaweka historia kwa unaweza kusema kwa eneo la Afrika Mashariki. Nadhani sijapata takwimu za nchi nyingine, lakini nadhani inaweza kuwa ni mfumo wa pekee katika nini, katika eneo la Afrika Mashariki kwa kutoa mafunzo ya ufundi stadi kwa njia hii ya mtandao, ambapo mtu anapata mafunzo katika mtandao, lakini wakati huo baadaye anakuja kupata fursa ya kuweza kukamilisha mafunzo yake katika nini, katika vituo husika vya mafunzo ya ufundi stadi. Kwa hiyo tunawapongeza sana Airtel, na sitarudia tena zile takwimu ambazo amezitoa kwamba ni idadi gani ambayo ya wanafunzi ambao waliweza kuonyesha Mapenzi ya kuweza kujifunza katika mfumo huu, lakini nitoe niungane na mkuu wa chuo na wengine ambao tumejadili huko nyuma kwamba ni namna gani sasa tunaweza kusaidia kuongeza fursa zaidi za kufanyaje, za kuwafanya vijana wengi kwanza kufahamu mfumo huu. Naamini vyombo vya habari ambavyo viko hapa vitasaidia sasa Airtel katika kudisseminate information kwamba kuna masomo ambayo yanaweza kupatikana kwa vijana wengi ambao wana fursa ya kufanyaje, kupata mafunzo kupitia mfumo mwingine rasmi wa nini, wa darasani. Kwa hiyo wanaweza kusoma kwa njia hii ya mtandao, kwa hiyo wakaweza kujifunza mafunzo na hatimaye wakafanyaje, wakakidhi na kuweza kufaulu kuweza kutumia hii mafunzo kwa ajili ya kuajiriwa au kufanya kazi zao binafsi za kujiongezea uchumi. Kwa hiyo tuendelee kuongeza fursa hizo za kutangaza zaidi, kushirikiana na Airtel na VETA kuweza kuwafikia watu vijana wengi waweze kufahamu uwepo wa fursa hizi, lakini pia tutaendelea kuangalia namna gani ambayo tunaweza kufanyaje kwa upande wetu kushirikiana na Airtel, namna ambayo tunaweza kusaidia vijana wengi wakafanyaje, wakajisajili zaidi na wakashiriki zaidi katika nini, katika mafunzo haya. Bibi na mabwana, kama alivyosema kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuzindua, na naamini kwamba kuna kozi 6 ambazo zimekuwa zikitolewa, lakini tuko hapa leo mahususi kwa ajili ya kuzindua kozi nyingine 5 zaidi ambazo zitaongezeka katika mfumo huu ili ziweze kufikia 11. Na nimeambiwa kwamba kuna mpango wa kuweza kuongeza kozi nyingine 15 zaidi ziko mbioni zinaandaliwa. Kwa hiyo hii inaonyesha tu kwamba Airtel na VETA wana nini? Wana mkakati mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba kila kijana ambaye ana maono ya kufanya shughuli mbalimbali katika nchi anafanyaje? Anapata fursa. Kwa hiyo kwa leo tunazindua kozi zifuatazo ambazo zinaingia sasa katika mfumo huu rasmi wa kufanyaje, wa kupata mafunzo kwa njia ya mtandao. Kozi hizo ni umeme wa magari, auto electric, kuna ufundi wa mabomba wa nyumbani, domestic plumbing, kuna mafunzo ya utengenezaji wa kompyuta, PC maintenance, kuna ufundi wa umeme wa viwandani, industrial electric installation, kuna stadi za mambo ya huduma za chakula na huduma za utoaji wa chakula, catering and food services. Kwa hiyo hizi ni programu mpya ambazo Airtel kushirikiana na VETA wameziongeza katika zile programu 6 ambazo zimekuwa zikifanyika kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka kuendelea kwa mwaka huu tutakuwa na programu nyingine 5 zinafanya kufanya jumla ya programu zitakuwa kuwa ngapi? 11. Kwa hiyo kwa namna hiyo ina maana tunategemea kwamba idadi sasa ya wanafunzi watakao kuwa tayari kujisajili kwa ajili ya masomo haya utaongezeka kutoka 8,000 ambao wapo kwa sasa hivi na kufikia zaidi ya hiyo. Kwa hiyo tunashukuru sana Airtel kwa ajili ya mtazamo huo na maono hayo ambayo ameyaleta. Na sisi kama tulivyosema kwamba VETA, kama ambavyo tumesema awali kwamba sisi tuko tayari kushirikiana na wadau kama hao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anafanyaje kupata fursa ya kuweza kupata mafunzo ya ustadi. Kwa hiyo tutaendelea na jukumu hili hili na tunawakaribisha wengine pia waweze kuiga mfano mzuri ambao tumepata ushirikiano na Airtel kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa fursa nyingi kwa Watanzania wengi ili waweze kupata fursa za ajira za kuweza kujiongezea ujuzi ambao utawasaidia katika kuongeza kipato chao cha nchi, lakini pia katika kuchangia uchumi wa serikali ya viwanda ambayo serikali ya sasa hivi inafanyaje, inahamasisha. Huwezi kuenda katika serikali ya viwanda bila kupata nini? Ujuzi. Unahitaji ujuzi ili uweze kujiajiri na kubuni miradi mbalimbali, au uweze pia kupata ujuzi huo utakaoweza kufanyaje, kujiajiri katika viwanda vingi vitakavyokuwa vinafanyika kuanzishwa hapa nchini. Huwezi ukashindana katika soko hilo bila kupata nini? Bila kupata. Kwa hiyo idadi ya wanafunzi ambao idadi ya vijana ambao wanaingia katika soko la ajira ambao wapungui milioni 1 kila mwaka wanapomaliza masomo ya shule za msingi na sekondari, tunategemea kwamba fursa hii itakuwa ni mojawapo ya fursa kuweza kupunguza hilo hitaji la mafunzo kwa ajili ya kuingia katika soko la ajira ambalo linaongezeka kila mwaka. Kwa hiyo tunawashukuru sana Airtel, na kwa maneno haya machache basi nitoe tamko rasmi kwamba tumezindua hizo kozi 5 rasmi kwa ajili ya kuanza kuingia katika mfumo rasmi wa mafunzo kupitia hii programu ya VSOMO kwa VETA.